Story. Zuchu anamlea mwanaye nyumbani kwake sasa hivi. Alishatoka kule kwa Diamond, yuko kwake. Mmeona Esma kamtembelea jana. Kwa hiyo anaona atakuwa comfortable kila uzazi akiwa na mama yake mzazi Bi Khadija, which is not bad, it's okay. Lakini kisheria, kiprotocol, kitamaduni ya Tanzania, mwanamke anapoolewa kwa ndoa, kama kweli anasema ameolewa na bwana Diamond Platnumz, uzazi unaliwa ukweni. Ina maana ameshindwa kula uzazi ukweni, basi kuna shida hapo, ndo anaweza akaenda kula kwa mama yake, sehemu ambayo anaona atakuwa comfortable.
Tunafahamu kama Zuchu of course wakati anatoka hospitali alipelekwa moja kwa moja kwa mama mkwe wake Mama Diamond Platnumz Bi Sandra, au sio? Sasa tuliona Mama Dangote of course mapokezi hayakuwa kama yale ambayo tulitarajia kuyaona, kwa sababu alidai kwamba tofauti zao zimekwisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini nilikusogezea story hapa kwamba Zuchu kutoka kwa Mama Dangote atakaa mpaka siku 40. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Zuchu tayari ameshaondoka kwa Mama Dangote. Hii ni kwa sababu ya kile ambacho of course ambacho mwenendo ambao umekuwa ukiendelea pale nyumbani. Na imani tumeweza kuona baadhi ya klipu kadhaa kama umeweza kupita kwenye Snapchat za Mama Dangote, za Esma, ambapo pale nyumbani kumekuwa kuna wageni tu wengine, lakini sio Zuchu mwenyewe au na watu wengine, bali ni Zuchu ameamua kuondoka kwa Mama Dangote na kwenda zake kwake. Kama unakumbuka pia tulimwona Esma pamoja na mume wake Mr. Jembe, of course walikuwa wameenda nyumbani kwa Zuchu kwenda kumtembelea mtoto na kwenda kupeleka zawadi na vitu kama hivi hapo. Hii ina maana gani? Kwa mujibu wa wataalamu wanasema kwamba mwanamke anapoolewa mtoto wake wa kwanza anatakiwa akamlee nyumbani kwa mama mkwe. Yani mwanamke anapoolewa mtoto wa kwanza akalewe nyumbani kwa mama mkwe, ambapo huko ndipo ambapo mama anaanza kupimwa kwa namna ambavyo ya kuweza kumendo binti lakini pia na mjukuu wake. Lakini mpaka tunaona Zuchu anaondoka kwa Mama Dangote ni miss kwamba kuna shida ndani yake ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Zuchu aonekani kwa Mama Dangote. Zuchu anaonekana kwake, sio tena kwa Mama Dangote. So ameamua kukaa na mama yake Bi Khadija Kopa kwa ajili ya kumlea mjukuu wake, huku anaonekana yuko comfortable. Hata ukiangalia baadhi ya picha anakuwa yuko happy. Tofauti na kule alipoenda alikuwa anaonekana anajiongelesha tu mwenyewe, mambo yakawa ni mengi na vitu kama hivi hapo. Ulikuwa tunaona hata Diamond alikuwa anapigiwa simu anapigiwa simu video call pale wanaongea. Kwa maana hiyo kama angekuwa ni kwa Mama Dangote basi Diamond tungemuona, japo of course Diamond yuko busy na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani yale ambao watu wengi walikuwa wanayatabiri kwamba je, ataweza kukaa kwa Mama Dangote, ataweza kufanya 1 2 3, lakini tumeona ni kwamba hajaweza kumaintain kukaa kwa mama yake na Diamond Platnumz. Hii inaonekana kuna shida kubwa sana hapa ndani ambayo imekuwa ikiendelea na watu wamekuwa wakijaribu kuibua haya na yale, haya na yale, lakini naamini kwa ukimya wa Zuchu ameamua haya yote kuyapotezea ni kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye familia na kuona kwamba sasa hivi aweze kumlea tu mtoto wake aweze kukua kwa namna moja ama nyingine, lakini pia amegoma kumnyima fursa mwanae ya kuto kupenda ndugu na vitu kama hivi hapo. So ni kitu ambacho ni kizuri na watu wengi wameweza kumpongeza kwa namna moja ama nyingine. Sasa tusubiri mengine yanakuja.